Commissioner, wacha nikwambie bwana, wewe umepewa kazi, fanya, hakuna vitisho. Wewe ukileta vitisho, kwenda upige kura kwako nyumbani, ulete hiyo vitisho hapa. Mimi siwezi kuwa wandamazimu ni hawa watu wote. Kama niko na uwezo wa kulipa watu kuja matanga namna hii, si basi muogope. Kwa hivyo mimi nataka niseme, hata mimi nawapenda, asanteni. Nataka niseme hivi. Asante. Nataka niseme hili na nieleweke vizuri. Hawa wangwana, mwingine anapiga kelele hapa, kama si rais, na tushukuru Mheshimiwa William Ruto alionea yeye huruma, nilishinda yeye kura asubuhi. Tupigie Mheshimiwa Rais William Ruto asante kwa sababu ya kutengeneza, ya kutoa, ya kuvuta yeye majonzi. Na kama anataka tukutane 2027 debeni, ile kitu hatutakubali ni kutumia vyombo vya madola ambao ni askari, ambao ni machiefs katika kuintimidate mtu yoyote. Kuna mradi mmoja ambao mimi niliongea na rais unaitwa Kenya UK Health Alliance, ambao ulikuwa ulete bilioni 500 katika region ya hapa Lake Region Economic Bloc. Kisii University ilikuwa ikue hub, ipate bilioni 150. Maseno ipate bilioni karibu 40, Bomet, Masinde Muliro. Lakini tulipokuwa tunaongea na Mheshimiwa Rais, huyu huyu ambaye anapiga kelele hapa akasema kwamba anasema oh, nchi iko na deni. Hata sisi wa Kisii tumesema kwamba pia tukue katika deni ya Kenya. Mimi ningemuuliza pesa hizi sasa wamerudisha kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 120. Na hata hiyo bilioni 120 sioni ikija hivi karibuni kwa sababu kumekuwa na vitina nyingi. Mimi nataka niulize viongozi wenzangu, kama mngeweka nguvu ya vitina katika maendeleo, nchi yetu na kaunti yetu itaendelea mbele. Hii barabara peke yake hapa kwa mto daraja moja imeua watu wengi. Jana tulikuwa tunazika msichana mmoja wa miaka 17 alikuwa amepata B+ kwa sababu ya accident. Leo mwingine anazikwa hapa Bobaracho. Mimi ningeuliza kwamba nguvu hizi zote mnaweka negative energy, tuiweke ifanye kazi.
Kwa niaba yangu na kwa niaba ya wafanyikazi wote wa serikali kuu, vile tuko Kisii, tumekuja hapa Kisii kikazi. Starehe yetu ni kazi, na hiyo kazi iko mara mbili, kazi ya usalama na kazi ya maendeleo. So mwenye atachezea hiyo kazi mbili, tutaonana, tutashughulikia. Nataka niwahakikishie, nimesikia vijana wengine wakipiga kelele hapo, nataka niwaambie ukweli ya mambo. Hapa ni wakati wa kuomboleza, tunafariji familia, na ni maajabu sana kama kuna kiongozi kati yetu ambaye anaweza chochea vijana wakuje wapige kelele. So nataka nihakikishie viongozi wetu, Mheshimiwa Gavana ukiwa mbele, mimi nikiwa county commissioner, sijakuja starehe, starehe yangu ni kazi, na nitafanya usiku na mchana. Watu wa Kisii, kama mnataka kutusumbua na simu, pigeni simu usiku na mchana, tuko tayari. Starehe yetu ni kazi. Baraka yetu inatokana na ile kazi tutawafanyia hapa Kisii. Nikitoka Kisii nitakuwa nimemaliza yangu. So ningeomba viongozi tushirikiane. Wale wataharibu hiyo vitu mbili, maendeleo na usalama, tutashughulikia ipasavyo. Sawa? Asante sana.
Hiyo ni uongozi jameni. Na mimi huwa.
Kijana ya university, uwe kijana ya college, tumeleta vifaa ya kusoma. Hii mambo shilingi 400, 500 inazungumzwa hapo, hiyo ni upuzi, ni ushenzi, ni upumbavu. Kama jamii ya Kisii tutakubali hiyo upumbavu? Unataka hiyo upumbavu tukubali? Kama Machogu niwafanyie nini? Niwafanyie maendeleo, si ndio? Kama ni gavana siko bilioni 15, afanye maendeleo tuone, si kelele. Tumekubaliana? Hapana kelele, hapana nini? Kelele ikwame Kisii. Sisi kama wazee tumeona ushenzi mingi hapa. Sasa tutajitokeza na kusimamisha hii ushenzi. Asante na Mungu awabariki. Wale marafiki mmetoka nje, desturi yetu si hivi. Desturi yetu ni heshima kwa wale ambao wamefariki, lakini kuna wengine vijana wamekuja ambao hawajui desturi ya Mkisii.